Exaggerate hapa nje. And then kitu yenye Wakenya mnanishangazaga nayo is the way mna exaggerate vitu. Guys, kuna watu wenye wamefanya, wameserve time, wakatoka huku nje, wamekuwa cleared, they're still working.
Exactly.
Kuna people that have been in this country with no record, and you know the difference between us is very thin. Hizo ya kuuza watu woga ati oh, umefanya itafanya nini? I think we sometimes sell much more lies and fear to the people than telling people the truth. I'm not saying that uende ufanye kitu mbaya because hautakuwa convicted over that thing.
Eriko, juu hiyo story si utume 10,000 bana.
But history ya kitu kidogo mshauza uoga kila mahali, oh mara bigi nini nini, all these things, like judges also treat you based on, mimi sina any criminal records.
Coins.
I mean, nimekuwa Florida, mliona nilikuwa pulled up ni ile ya I missed in court because nilikuwa na hiyo time baadaye tulikuwa na watch. Do you know that time? Tulikuwa tumelewa na naendesha 120 120 per hour.
Aluoch, we blame you for that. Oh.
Tumekunywa Jack Daniels, tumetoka kwa nani? Kwa birthday ya brother yake. I was the one driving. Tuko na gari gani? Audi mpya A4 2022.
Sasa hii imenipata tena wapi?
Tuliposhikwa
So ni wewe Aluoch.
glasi za pombe akarusha nje kwa dirisha. Sasa yeye akapatiwa nini akapewa nini?
Aluoch, lipa hiyo ticket, Aluoch.
Mimi nikapewa steering sasa. Salota akalipa yake akaacha yangu.
Aluoch, you are guilty.
Unasikia?
Guilty.
Akalipa yake akaacha yangu.
Aluoch, we blame you for that.
Sasa unajua mimi nilijuaje? What happened about was
Wacha Wanda malize hiyo story. Asiseme nusu. Maliza story kabisa.
this is a true story. This is not a fact. So kutoka hapo mimi nikamwachia nikajua alilipa ile ticket.
Maliza story.
Kumbe nikakuwa sana mimi sikuwa najua. Sasa mimi yangu nilikuja kujua after getting involved in another accident. I swear to God, like maybe a year or 2 years afterwards. Ndio nakuja nashikwa naambiwa, "Eh, unajua kuna warrant of arrest." Nauliza ni ya nini? Ati you are supposed to show up in court sijui when na hukuenda. Nikasema, "Hey, okay, nipelekeni vile mnaenda kwa mimi sasa sijui nini." But and those is hiyo ni the only arrest ile mlikuwa mnasema ni mugshots za nini?
Ndio hiyo ndio ilikuwa arrest yenye Oh, ile yenye ulianikwa nayo last time.
Ile mlisema nilikuwa nauza sijui cocaine Colombia.
No, nakumbuka.
Ndio hiyo. Now by the way, Florida is very different. Florida unashikwa ukibukiwa this, unabukiwa immediately before to change anything and anything. Huko unashikwa, unaenda unawekwa sijui kwa waiting room before wakubook. My friend, unaweza, you can beg for it.
Eh, unangoja.
It's fucking annoying. Unangoja hapo umekaa kwa corridor ukingoja hiyo booking ifanyike, and it's a whole lot of process than what I saw in Florida.
Unangoja. Sasa uliangaliwa wewe mgundu.
No, mimi sikuangaliwa mguu. By the way, they're very.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Alo, check out 100% volume.
Damaris.
Aha.
Damaris.
Dama, hebu unmute.
Dama.
Mimi naenda kulala.
Unipigie simu mkifika.
Sawa.
Okay, mama.
Biggie,
Don't wife.
Yes.
Biggie,
Yes, Jojo.
Skiza, it doesn't cost you anything to be nice. It makes life easy. So there's nothing wrong with turning around.
Yeah.
Nobody will see you as a weak person. So just do good and good will come back to you.
Eunice, Aluoch, can you mute, please?
Kiasi Eunice. So just do good and good will come back to you. That's all I can say.
I hear you.
Yeah, Mia was your treasurer and I've delivered. So do the same.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
That's all you need to do.
Yes, we stood with you.
Yeah.
Please give us what we are begging.
You all have a good night. I have a 7 a.m. morning shift. Good night, guys.
Mimi naamka 5.
Nimeshukuru. Thank you. Thank you guys for the efforts.
Thank you. Thank you for doing a good job.
Biggie, don't let us down, please.
No, I will not. Promise you guys.
Tunakungojea kuja live tujoin yako. Tunataka kujoin yako ututukane kwanza.
Nakuja tukifika, tuko karibu kufika, tuko a few minutes away.
Tunataka ututusi.
Raundi raundi ukituangusha sisi ndio tutapiga simu sasa. Atukwambie sisi ndio tutapiga simu.
Siwezi auka at some point in life lazima pia nimekaa hapo chini nikajifikiria mara mbili, unajua?
Thank you.
Hiyo yenye ulipelekwa na slippers naye ilikuwa nini?
Biggie.
Last time ulikuwa arrested na viatu.
Sasa unajua ni mimi nilijizungusha huko.
Sasa leo ulisema Buda slippers manze, hai hapana, hii place si. But that place is not
So, sasa unajua the way they book you in, wanachukua kila kitu. Sasa hata kuna haja ya kuvaa nini because hautaitumia huko ndani.
Simu za Bigi hakunazo guys.
Kwanza Kuki atakutandika. Biggie, Kuki amelia juu yako.
Biggie,
God.
imepigiwa man.
have been there for you. We love you.
Just want to take a new direction.
Stand strong kama Kuki amesimama na sisi tangu date one.
Na Queen A amelia 2 days.
Wote wawili hata walituma do.
Alafu Bigi nikuulize, kwani wewe ndio breadwinner wa Queen A? Amepiga duru.
Amelia, ui.
Alienda mpaka akatoa mali safi, akaleta mali safi hapa.
Queen A amelia.
Ni Kuki ndiye alileta mali safi.
Jana Kuki ni sawa, lakini Queen A amelia.
Kuki amesema nikinienda nikuchape.
Peleka alijaribu kuleta kuki jamani.
Simu za Big Daddy
Ya, simu zangu niko nazo.
ako nazo.
Amen.
Unapendwa. Unapendwa.
Ungeona vile nini vile watu walisema amen kwa comment section, ukipewa bond unatoka. Watu walisema thank you Jesus. Amen.
Tulikuwa tumenyamaza mpaka kila mtu, tulikuwa tumenyamaza, tulikuwa tunangoja
Tulikuombea.
Alafu for the first time TikTok ilinyamaza.
huyo jaji aongee.
For the first time in history Kenyan TikTok was silent. Unajua TikTok ilikuwa imenyamaza kabisa. Mimi sikuona madrama.
Hamkuona ule mwenye alifungua kamera akiwa kwa kitanda?
Ilikuwa bahati mbaya auka, ilikuwa bahati mbaya.
Auka. Alafu kuna mwingine alikuja tukampandisha hapa, mnakumbuka, akaanza kusema wuu, wuu, wuu.
Kuna mtu alifungua microphone kwa nini akalisahau kuzima.
Lakini anyway, hata mimi ajeni nishuke. Bigi, tulikuwa tunakungoja, we are happy you are back, man.
Mimi naenda.
Take care of yourself.
Bigi, unafungua live.
Ya, nafungua live. Ni mapema bado huku. Ni 9.
And
Sasa hata bado ndio tulikuwa tumetoka kupiga piga zoezi huko ndani, watu wanatembea tembea.
Wewe
Nilimiss exit.
sema huko kwenu,
Ulituzubaisha nikamiss exit, tungekuwa tushafika.
wewe sema huko kwako ni mapema, lakini huku tumekaa na wewe mpaka hiyo late.
Oh yeah.
Tumekaa the whole day kwa live.
Tumekaa sana.
Huku kwetu
Changamka sasa.
kesho watakuwa na maneno.
Stop.
Kesho watakuwa na maneno. Oh, Bigi atoki. Bigi
No, but ona auka pia wewe unafaa kuwa na flower girls. Kwa sababu we are happy.
Wangu wako hapa, siku nitashikwa mtawaona.
Wewe shikwa wewe. Unakuwa straight.
Wangu wakiongozwa na Lady Lady J.
Auka harusi yako imeisha. Auka harusi imeisha.
Lady J hujue ni flower girl wangu. Tunaanza Lady J.
Mgani huyo atoke ushago. Oh, sorry. Akuja kufanya nini?
Nyox na Kendi na Auka mlikuwa mnaniowesha. Harusi imepotea sasa.
Na and anyway,
Oh, by the way, jamani,
Auka,
yo,
nilikuwa nimesahau.
auka.
Eunice.
yeah.
Before nisahau, thank you so much for coming. Alafu pia before nisahau Menes, manze Menes tumesimama na sisi.
Yeah.
Hata behind the camera Menes amepiga masimu, ametuma matext, like amesimama na sisi. I'm just recognizing those people wenye wajakuwa recognized previously.
Okay. Oh, Menes amekuwa recognized.
Thank you so much guys for standing with me.
Yes.
Ah,
Hata mkicharaza Menes atumedo. Mimi ndio Menes aliniambia kitambo ni mtumie link ya nini yangu ya Cash App yangu. Mimi ndio sikukuwa nimeona text.
Yeah, so
Yeah.
ni familia yako na Juliet. Thank you so much, my brother. Na wanaume wengi wa huko Seattle wamepotea, wameingia mtini. Menes tu ndio ako hapa. Bro, we don't take it for granted. And our wish is we are at the end of the day, nasema sisi sote ni Wakenya. There is nothing we'll gain big
Yeah.
Yeah.
akilala huko ndani. There is nothing.
Na hiyo 1K ilikuwa
Hata Mwakio.
Yeah, Mwakio has been
Hey, hata
ilizua
standing with
Yeah.
ilizua nini mingi
Mwakio manze, hata
Ina
hiyo 1K
Mwakio, unajua Mwakio alikuwa
Mwakio
yetu.
amesema
hiyo
Watu
anataka kutuma
ndo
okay.
30K, sijui kama alituma
ulichanga, it means a lot.
Hold on. The people typing Mwakio, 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 Mwakio. Mwakio said he's sending Biggie.
Eh, si nimesema, hata nimesema nilikuwa sijamsema, ndio nimemsema tu sai.
No, naongea juu ya watu wako comment section. Wanasema Mwakio, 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 Mwakio.
Mama na Bigi. Mwakio kwanza amesimama na Bigi kuanzia jana, tangu ushikwe.
Yeah, tangu from day one by then. From day one, hata ya jana tangu ile ya kwanza.
Mwakio, they are friends with Biggie.
Alafu pia Wakenya tu wote manze, thank you guys. Umesimama na Bigi hata kwa wale Team Tapas nini. Ai manze, thank you guys. Mi singeweza bila nyinyi. Mumeni encourage. Mumeni encourage.
Aluoch, thanks.
Nilikuwa na nyinyi na follow line for the 4 hours I was doing the bonding.
Aluoch, Aluoch, asanti kwa kutupatia platform.
Bond ilichukua 4 hours.
Oh,
Tungekuwa tulichia kutoka kitambo, ni bond imechukua forever.
Yeah, na Biggie lazima ujue that the truth of the matter is you have got very few friends hapo Seattle. That is the truth.
That's true. That's one tulichajwa kitambo.
Few ama none?
You have got very few friends hapo
Hii nini hapo
Few
Seattle.
angalia hata isemi.
Tunaangalia the last
auka, few ama none.
Hata isemi.
Sitaki nienda hapo tuchukue ya hapo.
Mm. So just be on the watch out, man. Take care of yourself.
Yep.
Na okay, that one we've seen it again and again. Hiyo hapo kwa friends hapo tulijua wengi wengi ni a lot actually wenye walipiga simu from the source ilikuwa watu wa Seattle. They called the cops with the information.
Yes.
It was just the same people that we dine with, we tunalewa nao, tunapiga nao sherehe. Najua there's a lot of information niligather, but I was like, ah, now there's no point to focus on that negative energy.
Yeah.
Najua the biggest prayer was let's rejuvenate and start from somewhere.
Do you know what was reported first, Biggie?
Umudani umudani ndiye siye.
Yes, yeah.
Umudani ndiye siye.
Alafu sahii Big umejua your friend from there, hao ndio enemies wa kwanza, so jichunge.
Watu ni wanafiki hapa hivi. Yeah.
Biggie, do you know what was reported first?
Unajua Mwakiwa aliniuliza ama ni wewe ulipigia 911?
No, there's a lady niliambiwa by this specifically. Yeye ndiye alipiga simu like you unajua when the cops come they are wanakuwa very open.
Yeah.
Wanasema the first one akaslip up akasema she's a lady and then akaslip up akasema she was simu na akasema anataka kukuwa anonymous. But kulingana ni
Okay, let's give Aluoch time to talk to man, guys. She's done everything here.
Yeah.
Let her talk. If it's not her, hatungekuwa hapa sasa hivi.
Go to wife.
Mi najaribu kuitisha pesa yangu ya Uber. Sasa ni
Tutakutumia. Aluoch, can you say something please, mommy?
Ilikuwa 50 57.
Can everybody mute please kindly?
Hebu tusikie Goat Wife.
Let Aluoch talk. Yes, please. I'm muting too.
Now, me, I'm just happy. I'm just happy that Baba Eric is out. It's been not easy, especially when my son asks for his daddy and he talks to you every day. Today he cried. He did not cry for 2 days, but today I sensed there's something wrong. You know, he's a smart boy. Akaanza kulia. But anyway, we are here. That's what matters. And we have been scattering, praying and scattering. And that is the emotion I have, to scatter and scatter. Whatever I'm scattering, I will scatter. I will scatter any negativity. I will scatter any negativity. Who is laughing here? I'm going to scatter everything that comes across,
I wonder, be careful.
Scatter them, Alot, scatter.
any negativity that comes close, anything that comes close to cross, Kikuyu pia, that I'm a Kenyan, that comes close
Did have
Unasikia nini?
to my bloodline, I will scatter.
Scatter. Kill 'em.
Anyway, we are happy you guys, you came together. Yani, we are a joint community, hata siamini. We are, everything is joint because mtu alikuja hapa, there's a Luo guy, I think he's called Lolo Lord from the UK. He saw they were struggling when Muli came here, and he said, you know what, Aluoch, you cannot do this thing by yourself. And I'm like, I've never done it either. So I don't even know what I'm doing right now. So Auka was coming and leaving, Auka coming and leaving, and suddenly Auka and Malisafi showed up and everything just steered up and steered on, and everything has been good. Damar has been keeping us on the ground back to back. Na tunashukuru Kenyans, for the first time I feel it. Mimi naonanga tu mchango mchango mchango. Hatujachanga 10,000, 5,000, but tumechanga kitu ambayo imefanya usaidizi saizi na imefanyika. Na tunashukuru sana. Na msiogope kuchanga bado, msiogope kuchanga.
Amen.
Mimi nikisikia kuna mchango pale nitajitoa. I see the need now. Hata kama uko na $20, it is money. Kuna mtu alituma $10. Hiyo si imeingia hapo. Hiyo imeingia hapo. Na wale tuma kubwa pia tumeshukuru. We are all Kenyans, tumebarikiwa differently in different times, in different seasons.
So wakati uko na ile 10 unatuma, wakati unasikia kuna 100 unatuma tu. Na ukitaka kuomba pia unaomba. Maombi pia ni sawa. Maombi. Ni ukweli hata maombi. Maombi ni sawa nakwambia.
Oh, nimesikia kama umesema kuma.
Yeah.
Maombi is welcome.
Lady, yeah. So that's all I can say, but we are happy. Everything is gone. Zingine tunaachia Mungu. Yesu ndio mwendelezi. But all in all, tafadhali,
What advice can you give your baby daddy? What advice?
Follow the law. Just follow the law. That's it.
Biggie, umesikia?
Mhm.
Follow the law. Just know everybody hapa wamesimama wote, hakuna mtu special. Watu wote wamesimama na Wakenya, Wakenya wote wamesimama na wewe. Hakuna ati mtu amefanya better than anybody else. Wote wamesimama na wewe. So appreciate everybody, the little, the big, even prayers wamesema. It's important. So there's nobody who have done better. It was a communication and people working together for you to come out.
Every effort is appreciated.
Alafu Biggie, watu wengi yani wanakupenda, yani we were pissed at you, ume mess up. Everyone was pissed at you. Yani mabeshi zako wamekasirikia watu, mimi mtu kama mimi nimekasirika, akina Kuki, yani people walikuwa wanashindwa kwa nini ulifanya hivyo, lakini
Hata mimi nilikasirika, nilienda kugombana,
Dama kwanza nilitext hata before nitoke.
tunakupenda, tunakasirika.
nilikasirika hadi nikaenda kwa Mwakio kutukana huko. Mwakio ananiambia unachoma
Hata mimi
kukubembeleza, nilikutukana huko.
mi nilienda huko by the Juliet, thank you so much.
Unajua if there's any surety nilijua wewe ndio utakuja by the way.
Alianza hiyo kwa Manase. Thank you Juliet, alianza hiyo story ya Manase kuku nini hiyo $1000 challenge. Tena Aro pia alikuwa nakutukana, lakini basi pia alikuwa na yeye huko huko kanini Sinyokuzi mnafiki mgani?
Ah, tulikutusi bana, tulikomplain una disrespect aje boss.
Ah, mimi nikutusi. Mimi kwanza nilikuwa nasema nikikushika hivi na kupigia ngoto mbili, lakini ushike adabu mbwa hii.
Poleni wadau, ni ulevi, ni ulevi.
Nyox, watu wanasema ulikuwa against Biggie wewe.
Ah, ah, hakuna cha pole.
Biggie,
Tulikuwa tunakasirika na wewe, kila mtu alikuwa anakasirika na wewe.
Yes.
Biggie, mi one thing I've learned, na nataka nikwambie ndugu yangu, hizi vitu zote zikiendelea, ukishikwa, unaona huyu Aloch hapa na Eric, hawa ndio watu huumia sana, only that they can't show it, but the truth is they are so much affected.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm.
Your kids, your baby mamas, they are stressed. Yo, watu tu watakunywa chai wafurahie, but deep down they are really hurt. So man, protect the people you love, protect the people you care about, and that is your kids.
That's true.
And protect me, your side chick, naumwa. Ah, Baba Eric, naumwa, your side chick.
So me that is what hata nilisemanga wewe na huyo mrembo mkipigana, mwenye anaumia ni huyo Aloch hapa. Ukishikwa ni yeye ako na stress, anaanza kusema sasa tutamtoa aje?
Yeah.
Mtoto anataka kukuongelesha, mom, where is daddy? You know, man, just focus on people who care about you, people who appreciate you. Achana na hizi nini mingi hizi ma kuprove a point to watu wa TikTok wenye hakuna haiwezi kukupeleka anywhere. Like what you did, that was just to prove a point that umerudiana. Now see where we are. So just stay out of trouble, man.
Yeah, that's true.
Take care of yourself, kula vizuri, talk to your kids, talk to your baby mamas. Na wenye wamejishow hapa leo, kina Mali Safi, Prezo na Special Way, man, thank you. Kesho sisi bado tutakuita kwa men's conference tukukanyage vizuri kama wanaume.
Yeah.
Na pia Biggie, auka usisahau kuambia
Menes, usikose kushow,
Exactly.
auka,
Na mi ningetaka
tutakukanyaga.
auka.
kusema kitu pia tafadhali.
One second, auka, ambia Biggie the law in America inamwangalia sahii, macho iko kwake, so achunge hizo law. You get another ticket right now or anything itakuletea shida. Not like I'm not saying ticket ya kudrive. Don't make another mistake, please.
No, no.
It will fuck up your life completely. Domestic kwanza, it's hard to get a job. You don't want to get anything else.
Aki Bigi, usiende nyumbani alafu kupata na huyo nini wetu.
Hiyo fufu imekaa hapa hata sidhani kama
Can Gogeta say something to Biggie? Gogeta, can you say something, please?
Aki, thank you. Yes, nataka ku Nataka kusema mimi Biggie nimesaidia mabibi wako on the ground, sitaki itoke ati oh, najificha.
Flower Girl 001.
One of them needed help jana asubuhi by 7, so nikaenda kukutana nikasaidia. Have been in the place where each one of them is here. Kwa hivyo niliitwa nikaenda kusaidia. So mkisikia ati wakisema oh, Gogera alikuwa kwa huyu, mi aliita, aliniita, alinipigia, nikaenda kumsaidia kile alikuwa anataka. Kwa hivyo mkisikia nilikuwa na yeye for 15 minutes, I went to give what she needed, na nataka kukukaribisha sana into the free world. We'll plan to meet. I want to thank you, Aluoch. You stood very firm yesterday. You didn't care. I just watched you go crazy, but good crazy. Thank you, because yesterday's videos, yesterday's life nonstop helped today achieve what you have achieved despite everybody being against you. Stood your ground. You stood your ground. So kudos, Aluoch. Stand by your grounds. We don't need anybody to tell us who to support. If we think there is a support that is needed, whether anybody is against who, you do you. So I did me yesterday because I've been in that place. I've been stranded somewhere in a foreign country, not knowing anybody. Kwa hivyo ni hayo tu. Damaris, thank you, thank you so much. I went to court, I went to the jail. I was told, hey, hakunanga kuonekana huku, it's on Zoom. Afterwards, nikaenda mapema when your papers were being processed again. Damaris akaniambia ningoje for 2 hours, so I just came back to the office, but we want you here. Biggie, please, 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 please follow the law. I mean, follow the law. Sorry.
One second, one second. Biggie, hizo nguo ndio ulienda nazo jela? Biggie, Biggie, hizo ndio nguo ulienda nazo jela?
Oh, yeah, hizo. Say what? Yaani nilienda jela hivi.
Amka saa hizi ukatoa hizo nguo tafadhali, uziache kwa bafu right now.
No.
Just right now.
Yeah, zimekaa kunguni.
Thank you.
But yes, guys, thank you. And I know you've been thanked, but thank you. I will always stand by these two people. Again, a long history, but I don't want to talk about that now. Congratulations, Aluoch and Eric.
Gogeta, umesema something about Biggie's baby mama. You went to help baby mama wake. It's okay. Hata kama ni Mama Lydia ulisaidia, we really appreciate that. That's very nice. You don't need to feel bad. I don't think Aluoch akona anything against Mama Lydia. So it's okay. Do you help where you can.
Sio Mama Lydia, nimesema baby mama. No, tunawaita nini au sio baby mama yake? Tunawaita nani au guys, sio baby mami, I'll take it back.
Hivyo ndio umesema.
Ni hao marafiki wake.
Okay, take it back. That makes sense now.
Yeah, yes, not Lydia, not Mama Lydia, sorry.
It's okay. We feel for Mama Lydia too. She has Biggie's kids, you know, they want to see the dad.
Yeah, but just to make it clear, it wasn't Baba Lydia. But yes, I know it will come out there. Oh, alikuwa, oh, alikuwa. But yes, I woke up and she woke me up and I went helped her and I went right back to the office.
Gogeta, you sound like you're talking in Mafumbo. Who is my friend that is like
Yeah, exactly. That's what I was wondering.
Not your friend. Not your friend. I said Biggie.
No, but you said baby mama. You said a baby mama.
I just corrected.
Mama first.
I just corrected.
So Mama Lydia ako huko na huyu ako mbali.
I just corrected, bossy.
Yes, you guys are interesting.
It's not big mamas.
Okay,
Yes.
Okay, okay.
Yes.
So you went to take care of your friend, right? Your friend.
No, a stranded woman called me, so I went to help.
Oh, okay, but you oh my gosh.
You said Big Daddy is
Oh my gosh. Oh my gosh.
I just corrected, guys. I said not Baba Mamas. No. It is not Baba Mamas. It is not Baba. It's not the mamas with the kids. No. I said
Thank you, Big Daddy. Okay, Big Daddy, uko na Ngoja kidogo, uko na chumvi kwa nyumba?
friend.
Yaani niko na chumvi.
Chukua uoshe mikono nayo na usidry mikono.
Kwani tumerudisha kwa
Amka tu uoshe tu mikono. Just do what I'm telling you, please.
Tumerudisha kwa uganga tena. Haya, acha basi tuoshe mkono.
Mama ameongea hapa juu ya chumvi.
Hata mwili ingekuwa poa.
Hata mwili unaweza oga nayo, lakini saa hizi osha tu mikono.
Aende aoge.
Ngoja kidogo.
Hata kuoga.
Osha mikono na uombe Mungu, umwambie atoe hizo kisirani zote na mikono. Usiambie oh, hiyo ndio utaomba na usipanguze, uiache idry peke yake. Yes, kuna mtu ameniandikia ana sea salt but chumvi yote inaweza work kutoa negativity.
Ama sioga na chumvi.
Sahii haendi kuoga, hatuwezi mweka kwa bafu jameni, anaweza fanya hizo baadaye. Ametoka jela, ameosha mkono na chumvi, that's okay, imetoa hiyo vitu.
Watu wana record. Kama ni echo.
Acha record tu, si kesho watu wata need help tu. Na ukiongea mbaya comment section unablokiwa. Huja dry mikono, umeiacha hivyo. Good job. Haya, tuendelee. Ona Baraka sitamfuata, ametoa kisirani.
Akira, Akira wewe koma. Yes. Anyway, nimemaliza yangu.
Nyayala, we do these things we know. So hizo unaweza jiwekea.
Olundi Meru, umetoka nikupate tena na wanawake TikTok. Kichwa kubwa wewe, una akili, kazi ni kubeba ufala na wanawake juu ya maku.
Wewe na record.
Maybe ni the new judges on TikTok.
Aki mwenye ako na hasira na mimi na moderator. Sasa mimi nimekosea wapi?
Nani huyu? Huyu ako na sudo anasema mwaga chumvi kwa mlango pia, mwambie mwage chumvi kwa mlango.
That's true.
Watu wanajua mambo ya sea salt kweli. Bigi, jameni, weka hizo makaratasi kando. Deal with them tomorrow, sweetie. Wachana hizo vitu saizi, relax your head.
Damu imesema saa hii.
He doesn't need to do that.
Mkono imesema
He can do that in the morning. Hata anaweza mtumia kwa email.
Hapana, hapana, boss lady. Anaweza toka hapa akunywe teremana na mwache afanye hizo vitu.
By the way, anaweza pia arudi tena pale. Hapana, wacha arudi.
No, so Dama will not gonna be here all day, so let her do it with Dama right there.
Adili nazo saa hii.
Dama, yeah, wachaneni na afanye.
He can even drive himself. Ni yeye mwenyewe. Lazima mpatie big responsibilities, guys. Wacheni kufanya Bigi akuwe babysitted.
No, responsibility sometimes is not all about that. It's also somebody guiding you.
Okay, hold on. Okay, hold on. Umekuja saa hizi. Biggie has responsibility to get up and take his ass to the bond people. Haenda akasaini hizo paperwork. Alocha wamemsaidia. Is not Damaris job kumwambia fanya hivi. Kama hataki kurudi jela, bond people don't play what I drop.
Si lazima ningempea
Lazima muonyeshe.
No, si wewe, si wewe Damari.
Yeah, lazima aangalie two eyes are better than one.
Na ambao tumechukua bond.
No, Damari si wewe.
Lazima Bigi ya kufanya about hiyo bond.
Si wewe. Damari
He's not off the list ya bond.
Si wewe. Damaris is not you. Relax.
Alafu muangalie kama amekatazwa kukunywa pombe kabla tuanze hiyo kitu.
Bigi, umeamua usikunywe pombe TikTok.
No, hakwenda jela juu ya pombe.
No, kwa hizo.
No, amesema
Na Bigi una glow na umetoka jela.
Bora asionekane na yule mwanamke wetu.
Na Bigi uache kiburi, umesikia? Ukuja hapa sasa kunyenyekea.
Ilileta hiyo nini? Hiyo inaitwa
Yule ambaye alipiga simu pia ako hapa.
Hawa wajinga wananiambia ni
Bigi,
Amepiga simu ako hapa.
Ngoja, hawa wajinga wananiambia ni relax hapo. Hakuna kitu najua.
Ngoja, acha hapa.
I know everything. Relax.
Huyo ambaye amepiga simu ako hapa. Atapiga simu tena.
Hey.
Eh, atapiga simu.
Bigi walisema tuuze iPhone yako 16 tukutoe nayo.
Biggie, you know they are tracking your phone pia.
Nini na nyinyi sasa pia mnataka kuuzia watu uoga.
Yake aje.
Si mtulie jamaneni.
Exactly, tulia mna That's what I'm talking about.
Jela, nimetoka jela.
Nyinyi watu mnasumbua Bigi, ametoka jela mnamkimbiza sana.
Hatumkimbizi boss, tunamwambia simu ikipigwa avoid.
Jamani.
The only phone. The only phone.
Teremala unashika badala ushike Hennessy.
Hata jaji alikuwa lenient kuwashinda.
Okay, hold on, hold on. Hold on.
Big Daddy ni Teremala unashika. Si uchukue Hennessy.
Guy, Big Daddy ni pombe.
Big Daddy Teremala.
Ui.
Mtoto mwingine ameteseka akiwa huko ndani, mwacha apige shot.
Angejua tu.
Akidama unamkunywa unamwacha akunywe pombe.
By the way, Biggie, what were you thinking?
Unampeleka kwa stairs.
You were fidgeting so much. Yani mkono ilikuwa ina
Let me tell you one thing. Let me tell you one thing, Gogeta. Once
Happiness, enda ukaambie mkundu yako huko imute kidogo nyanya yako.
Once umeenda huko, there's one thing you should also understand. Bora umefikaga kwa jela, you no longer have authority over yourself. Because huko, by the way, even the CEOs wanakufanya vile wanataka, si vile unataka. Unaona things like accessing the phones, hauwezi access too frequently vile unataka unless sasa upewe ile tablet. Kuna tablet unapewa huko, na tablet I think ina watu that wako na hizi a longer time kukaa huko. So mimi what I was doing was creating friendship na watu wenye wako na tablet. I mean, people are nice in jail. Jail is not as much as people exaggerate hapa nje. And then kitu yenye Wakenya mnanishangazaga now is the way mna exaggerate vitu. Tablet. I mean, people are nice in jail. Jail is not as much as people exaggerate hapa nje. And then kitu yenye Wakenya mnanishangazaga now is the way mna exaggerate vitu. Guys, kuna watu wenye wamefanya, wameserve time, wakatoka huku nje, wamekuwa cleared, they're still working.
Exactly.
Kuna people that have been in this country with no record and you know the difference between us is very thin. Hizo ya kuuza watu woga ati oh, umefanya itafanya nini. I think we sometimes sell much more lies and fear to the people than telling people the truth. I'm not saying that uende ufanye kitu mbaya because hautakuwa convicted over that thing.
Eriko, jo hiyo story si utume 10,000 bana.
But history ya kitu kidogo mshauza uoga kila mahali, oh mara bigi nini nini, all these things, like judges also treat you based on, mimi sina any criminal records.
Coins.
I mean, nimekuwa Florida, mliona nilikuwa pulled up ni ile ya I missed in court because nilikuwa na hiyo time baadaye tulikuwa na watch. Do you know that time? Tulikuwa tumelewa na naendesha 120 120 per
Aluoch, we blame you for that.
Tumekunywa Jack Daniels, tumetoka kwa nani? Kwa birthday ya brother yake. I was the one driving. Tuko na gari gani? Audi mpya A4 2022.
Sasa hii imenipata.
Tuliposhikwa
So ni wewe Aluoch.
glasi za pombe akarusha nje kwa dirisha. Sasa yeye akapatiwa nini
Aluoch, lipa hiyo ticket, Aluoch.
Mimi nikakuwa Saluti akalipa yake.
Aluoch, you are guilty.
Unasikia?
Guilty.
Aluoch, we blame you for that.
Sasa ndio mimi nilijuaje? What happened about was
Wacha Wanda malize hiyo story. Asiseme nusu.
This is a true story. This is not a fact. So kutoka hapo mimi nikamwachia, nikajua alilipa ile ticket. Kumbe nikakosa. Mimi sikuwa najua. Sasa mimi yangu nilikuja kujua after getting involved in another accident. I swear to God, like maybe a year or 2 years afterwards. Ndio nakuja nashikwa, naambiwa, "Eh, unajua uko na warrant of arrest." Nauliza ni ya nini? Ati you are supposed to show up in court sijui when na hukuenda. Nikasema, "Hey, okay, nipelekeni vile mnaenda because mimi sasa sijui nini." But and those hiyo ni the only arrest ile mlikuwa mnasema ni mugshots za nini?
Hiyo ndio ilikuwa arrest Oh, ile yenye uliandikwa nayo.
Ile mlisema nilikuwa nauza sijui cocaine Colombia.
No.
Ndio hiyo. Now, by the way, Florida is very different. Florida unashika ukibukiwa this, unabukiwa immediately before hata change anything and anything.
Huko unashikwa, unaenda unawekwa sijui kwa waiting room before wakubook. My friend, unaweza, you can beg for it.
Eh, unangoja.
It's fucking annoying. Unangoja hapo, umekaa kwa corridor ukingoja hiyo booking ifanyike, and it's a whole lot of process than what I saw in Florida.
Unangoja. Sasa uliangaliwa wewe mgundu.
No, mimi sikuangaliwa mkundu. By the way, very ni unajua kitu moja watu wengi hawajui. Prison si ya serikali. Prison is a private owned.
Mkundu unaangaliwangwa kama umeshikwa juu ya madawa, ako umeshikwa juu ya madawa.
Prison iko owned na individuals. So ukipelekwa huko polisi ashakurusha huko, they have nothing to do with you.
Ah.
Yep, they have completely. Kwanza kama hii, this is like is it a state penitentiary? It's not a, si zile za nini, si zile za gava za gava za gava.
But nimeona hii nini hiyo nini sopu. Hii jail kusupu.
Huko ni ndani, ni kusafi. Mimi hata place nilikuwa nimelala, I was just like uko home.
Ni kusupu by the way. Compared to Snohomish.
It's fucking clean. You can access hizo cleaning stuff ukitaka kujipanguzia kama
Bigi mlikuwa mnaoga alafu unaambiwa sabuni.
Bigi ya kuoga.
Kuoga kwanza si zile bafu za
Mostly Bigi alikuwa amelala, unaendanga unalala.
Yeah,
kuoga si kama zile bafu za high school. Hizi kuoga bafu ni moja moja kama zile za kanjo za Nairobi. Unakumbuka zile bafu zilikuwa tunaoga moja moja hivi?
yeah.
I don't mean kusumu tu one.
Zile ya umati.
Plus nyoks. Huku kuna lot of civilians and supervision that huwezi fanya anything sexual in prison is more worse than hata.
Mapenzi kilio, enda waulize wenzio.
Damar, kama huwezi tuma tena, there's nothing I can do. I think they can send if they want to.
Wait, nijue.
Tumechoka, tuna njaa.
Acha nimwangalie pia. At least nimekula.
Aluoch nipigie.
Oh, mapenzi kilio.
Nime exit, nimechoka.
Za Bigi ziko na nini? Ziko na damaa.
Kuna vitu natuma hapa. Hiyo nipigie simu. Sasa usinipigie simu, I'm still dealing with the mambo ya nini jamani. Na deal na Damar. Please, we can't do that right now. Ah, damn, gosh. Otherwise, what one of you in Seattle, you need to go and do what I'm doing here. Because I know you guys, you can do it. Nani ako na green card and who is a citizen? That's me. That's me. Mimi nakwanga hivyo. Oh my, sisemangi jina ya mtu. Na alafu siseme hata jina yako hapa. Guys, I need an American citizen or a US green card holder. Ama pesha kasaini hizo vitu. Come on guys. Wachani kucheza manze.
Pesa alisema ako na cash.
Una ujinga nyingi aje? Mna ufala.
Naogopa.
Ati naogopa ufala.
Menace, nani unajua naweza enda hapo asign.
Nani citizen?
Yeah, we need an American or a green card holder. Kwenye like whatever I'm trying to do.
Mtu ako hapo, mtu ako hapo.
Kande simfanye hivyo.
Ati nini?
Tunataka mtu ako hapo chini huko mali Bigi yuko.
Sawa.
Ah,
Mi niko 3 hours away.
Marafiki wako wapi? Ama tu ni kunyongana tu.
Na ningekuwa karibu na yeye ningemsaidia, imagine.
Ule mtu
Okay,
Niko mbali mimi.
anaogopanga.
can you guys wait? I talk to Menace. They can send it to you, the info in your email you sign.
Mtu mwenye ako Seattle.
Maybe Menace afai. Menace ni citizen.
Wanasema nini?
Aluoch, hebu ongea na Menace.
Gogeta amesema mi. Aluoch Gogeta amesema mi.
Okay, sawa.
Aluoch, ongea na Menace. Unataka mtu akusaidie huko?
Na simpandishe Gogeta, ni nini anasema
Gogeta amesema mi.
Yaani we are going through this kwa sababu ya ngono.
mi?
Yaani I'm putting my life online because of kwa sababu ya dick na pussy.
Ngono ya watu wawili walijienjoy.
Mna ujinga kweli.
Ebu Gogeta contact nanio Aluoch ama contact ninio Damaris please. Acha niko up babe. Na sikuoni Gogeta.
Hebu mtu aongee na nani?
Hebu request Gogeta request please.
Gogeta, talk to Damar please. Talk to Damar.
Gogeta request. I can't see you.
Sasa Dama, nini inaendelea Luo? Si mtu update tujue.
Hello.
Hey Gogeta.
Hey, Aluoch.
Aluoch ako on call, ngoja kiasi.
Oh, okay.
Aluoch, hebu
Wacha nipigie Dama.
Yeah, please ongea.
Dama shiki, I think ako kwa simu na Aluoch.
Nyinyi mnauliza Steve na Joy Joy, kwani hamjui Steve na Joy Joy walikosana na Big?
Wacha nimtext.
Hebu mtu
Tumetextiana sahi.
Ati wamesema ametoka, ametolewa bond, hajatoka. Simu za Biggie ziko na Dama, guys. Hey, tumechoka. But in life you need good friends, I swear.
Very true. Even two people. Unaona Menace alisimama na yeye hata bila anything.
Menace kwanza hata alianza jana.
I was there.
Biggie alichukua saa yake. Mna mko na mbaya mbaya ati pia saa ichukuliwe. Biggie si alisema alichukua saa yake. Oh God.
Eh, alichukua.
Ni utamu yake tu aliachia Pesh. Sijui saa aende utamu.
Hiyo tamu imewaroga.
Kiza gari sijui zilibaki na nani.
Alichukua ama polisi walichukua, atapatiwa akitoka.
Utamu tu ndo Biggie aiende, ama sijui picha itume hiyo utamu ya Biggie na Bluetooth.
We, yani Biggie ametuonyesha mambo kwa hiyo
Call me ASAP. Aluoch, can you call Jemima, please? Aluoch, call Jemima. Aluoch, call Jemima, please. Ati aende padi yake, kwani aliacha padi huko?
Guys, understand Pesh pia ako stress, msimkanyage sana. Mtu ametoka huko, then this happen huko.
Stress gani? Na hii ni stress alijiekea. Nani alimtuma on the first place atu aite mapolisi kama alikuwa yuko sure anataka kuachana na Biggie?
Ni kweli, ni kweli Kuki, lakini listen though, listen, we ni dem.
Yeah.
Nobody has right even Biggie kumwekelea mkono, that was wrong. But I'm saying imagine uko kwa country ingine, uko peke yako, this is going on.
Ah, mi simhurumi.
Na ule mtu ulikuwa umekujia ndio huyo umeweka ndani.
Then face the consequences. Kwani akimweka ndani hakuwa anajua kuna consequences za loneliness na kuhangaika huko?
Kikuki.
Nani alikuwa amsaidie? Kama mtu alikuwa ameendea huko na nakumbuka nikiambia huyu mdem vizuri, akienda ukienda huko please no dramas. Ah. In every actions there is consequences, my friend. Mi siwezi mhurumia. Biggie pia did this to himself. Ye mwenyewe anajua amepewa sijui no contact.
Exactly. Thank you.
Ameenda kupatana naye. Na nilimkataza over and over, Biggie, no matter what usipatane na huyu dem. Kuki, I promise siwezi patana naye. Siwezi patana naye. Na sijui nasikia. I am being personal because I care about Biggie. Me, I don't care about Pesh. Hello. Biggie alikosea of course. Na nilimwambia na nilimkataza na hata akitoka nitampasha.
True.
Ah, huko niliquit simple leave please. Don't want to be disrespected. I need true friends, not friends wakilewa wanafikiria kuchamba watu wengine bure. Nilimwambia na akitoka bado namngoja, si mtaniona. Namungoja kwanza, nitamkunywia acha vile anakunywanga teremala, sijui namkunywia nini hizo, nimpashe. Angoje tu. Mi sijalala hadi sahi. Kesho nafaa niko na mashughuli zangu, nafaa kwenda asubuhi. Asubuhi naenda kwenye naenda, macho zangu zimefura, sioni mbele wala nyuma. Hata akiwa na kiburi, mwacheni akuwe na kiburi, afa kaptena tuone nani ata come through. Mimi kwanza hiyo siku na log off TikTok. Nitarudi nikisikia alifunguliwa. Kiburi itamsaidia na nini? Saizi kiburi yake inamsaidia huko ndani? Inamsaidia? Walai Jemima tutamweka kwa room tumpige.
Apigwe na rungu.
Hiyo ndo
Hiyo wewe mweke ndani kwa aende Kenya.
Mob justice. Unajua mob justice haina kesi. Acha nikutandike babe.
Jamani, how do you refresh this thing? Najaribu kurefresh Yahoo.
Tumpige mob justice.
Huyu Big Daddy wenu amenichosha kichwa, amenichosha.
Na
Kugongwa.
Mene simchukue tu Big Daddy mumweke tu kwa room, mumtandike.
Asema takununulia chai.
tumtandike mob justice.
Menes amesema hataki kutuangwa na maneno.
Unajua mob justice hainanga kesi.
Let me tell you guys, I'm telling you this, and Aluoch knows about it. Biggie was supposed to miss that shit in a minute because alikuwa anafaa kukuja kwangu.
Hi. Hi, Auntie Mama.
Hi baby. Hi papa.
Oh.
Hi.
I was calling you on.
Well, call me again, but don't do what I talked to you about, okay?
Okay.
Yeah, we're not doing that again, okay?
Okay.
Okay.
Najua hadi sauti yako. Hi Auntie Jemima. Oh.
That's my boy. Papa?
I want to do the last thing I want to do with Auntie Damara, okay?
Papa?
We, lakini bibi Bigi aonelee watoto wake sasa. Sasa akiwekwa ndani forever hata hapana.
Watu 1.2 ni wengi, hata sikuwa nimeangalia viewers.
Something
Vile tulikuwa wengi watu wameendaenda.
Mchukue Biggie mumweke kwa room mumnyoroshe akae square.
Nyinyi ndo mko naye huko, mnafaa mumuite house party mumtandike.
Kama amelewa.
Mumnyoroshe. Alafu hata akumbuki kesho nani alimpiga. Mumake sure mmemnywisha teremala chupa mzima alafu mumtandike, mumpige hadi akili zirudi, akirudi sober.
Wakenya sahii hawalali, wanangojea Biggie atoke aingie live.
Na vile yeye hufurahisha watu.
Anze kutuambia vile sel ni tamu, amelala vizuri.
Ama ile story yenye alikuwa anasema jela ni tamu, ama ilikuwa serious?
Maybe ndio hiyo pia ikaongezwa.
Ama
Unajua Jemima, mimi nilisema Jemima ameshuka.
Ongeza blindfold.
Mimi nilisema kae huko kwanza mpaka hiyo 6 May hafunzwe adabu huko jela, alafu arudi kaa atatuambia hiyo jela ni tamu.
Haitakuwa tamu tena, hadi vitanda zitachange. Anapatana na warugby huko.
Huko ataenda agongwe hadi akili zirudi.
Aoni akina this big big people wenye wameshikwa mpaka wanatamani wabailiwe nje.
I know, nani anatamani, nani asemanga jela ni tamu?
Kuliko 50 million. Eh? Who is this the big who?
You need the different mambo makali.
Huyu ni nani huyu mwenye alishikwa na mwenye anatamani hata atoke aende hata kwa watoto wake? Mwenye ako na the Combs twins. That man is rich.
Kididi.
Yeah, ni rich lakini ako jela.
Kididi, R. Kelly, wewe unaona R. Kelly naye amekaa miaka ngapi na pesa zake hazimsaidii?
Mpaka anatamani kutoka, mpaka akaitisha bond ya 50 million USD na bado ako ndani. Mpaka mtu anataka house arrest because you need, and then anasema jela ni tamu.
Niko
Alipatiwa maybe pali pazuri kulala.
Request on pay request sikuoni. Mira sijalala juu ya nonsense.
Si tumeacha class nusu. Up Dama.
Oh my God.
Aluoch unaambiwa you need to, Dama anakuambia you need to sign your side. Aluoch, Damaris anakuambia there is a paper you need to sign. Can you check please? On your side. Damaris ameandika hapa.
Concentrate on your email.
Yeah, you stay alert wenye mko hapo juu juu.
Yeah.
I know Aluoch is so busy, but Dama asipompata Aluoch anaandika hapo kwa comments. So please pay attention hapo na especially comments za Dama.
Na pay attention.
Aki siamalize aki
Kuki unasema hujalala.
Nilale wapi saizi
atoke.
Damaris, you're a good friend.
ni almost 4.
We love you. You should
Niko na classes asubuhi by 10 nafaa niende classes.
Yeah, so please pay attention. Moderators, if you see Damas comment, nani pin it up there, Aluoch aone. Chap chap, hii kitu iishe.
Aluoch, please concentrate.
Hello.
Damaris anakungojea wewe. Aluoch, Damaris amemaliza side yake, ni wewe anangoja.
Mi nakwambia niliingia koti nikakaa kutoka saa 5 ni 3 hours sitoki.
Tutampiga Jemima. Aluoch akifocus. Damaris amemaliza na kungojea wewe please babe.
Hi my love Jamie.
Guys, ni follow, ni follow, ni follow, ni follow, ni follow.
Umeshuka? Mbona umeshuka?
Na vile watu wako wengi 1.2
Miss Rosa uko aje?
I'm doing good. Niko salama salmin. Bigi ndiye anatuhangaisha tu.
Bigi nikihangaisha.
Unajua Bigi Saila alikuwa anaangalia hiyo court session akizumiwa. Alikuwa anataka kusema block hii mkundu ya jaji.
Mimi hata niliona nikaa ataunmute.
Nilikuwa naona nikaa nasikia kucheka.
Nilikuwa naona nikaa ataunmute. Alafu amemwekea kamera mbele yake nikasema huyu ataunmute.
Hebu pandisheni Jemaima.
Ngoja nikupandishe baby.
Au kuona vile anakaa lonely.
Anaangalia hivi, alikuwa anatuona, alafu watu chiko pale kwa chat aki watu aki watu.
Unajua aliona matako ya Kapunye.
Aluoch, Aluoch, Aluoch nipe powers.
Aliona account imeandikwa matako ya Kapunye akaisha.
Aluoch,
Ngojeni Jemima onge na Aluoch. Ngojeni Jemima, ngojeni kwanza before tupige moseno.
Aluoch, Aluoch nipe power. You guys, it's gonna be okay. It's gonna be okay. It's gonna be okay. Biggie will be fine.
I remember
Aluoch,
Biggie will be fine.
he needs to know he has kids.
concentrate please. There's a document you need to sign.
Aluoch nipe powers.
Ni
Aluoch hata kuconfuse anakuwa kona wasiwasi. And then kesho utasikia patient mwingine anamwambia, "Where is my pain medicine?"
Amechanganyikiwa.
We, kila mtu ako stress bana.
Bigi ana stress for no reason.
Oh, Jamie babe.
Hata mimi hivyo.
Senke ulienda wapi?
Hatulali. No, nimeshinda si nilikuwa huko kwa kina Ati Kim the entire nini. Nilikuwa huko nimekaa tuna
Huyu alikuwa huko akipigana na msichana mwingine akingoja koti, sijui ndio walikuwa wanaulizana nini.
Si ni huyo Sherkai.
Mwingine anasema Aluoch usisign.
Ati Aluoch usisign.
Yeah.
Ni nani huyo?
Ayo sijui hata anaongea
Ngoja
Huyo mtu amutiwe
aje.
nimuonyeshe kwenye watu wafai kusign block confirm thank you.
immediately.
Asisign nini?
Sasa mnataka nani asign?
Wewe Diana Rose, wewe ndio unataka kusign?
Ashangu.
Maybe. 'Cause he's the one who
Wacha nisicheke, kesho
Atuambie.
anatamba hapa.
niamkiwe mimi siko.
Wewe mimi sitaki pia chai.
Please.
Unajua chai ya TikTok haishangu.
Ah, mimi sitaki chai. Not my opinion.
Ati anasema mfai kuzoom.
Wenye mlizoom mjue Diana Rose she's coming for you. Alisema
Ah, mi nilikuwa koti ndani.
Kwani kwani that is public information.
Siku But that is public information because it was on the website
Wenye mlijoin koti,
Unajua unajua ni watu wangapi unajua ni watu
though. And the link was there.
wenye mlijoin koti, Kapunya is coming for you.
wangapi walizoom ile kesi ya nani Black Lives Matters. Unajua ni watu wangapi walikuwa na Zoom?
Yeah.
I don't think you guys, your moderators, mnaachana tukana kwa nini hapo hao wajinga?
Hakuna mtu anakutukana, Aluoch. We got your back.
How ni watu, look at what they're saying. They're so stupid.
Tena wengine na mablock.
Relax, keep calm.
Wanakula block. Usijali, I got you.
Aluoch uko tu na moderator mmoja hapa na ni Cookie.
Mimi ukinipea powers nitatuma kila mtu rumande saa hii.
How can I enable a grown-up man? Are you guys crazy?
They are literally stupid. Even asking that.
Unajua brain yake itaruka.
How did I enable him to pay my ticket back to Florida? Did I enable him to do that? Komeni.
Aluoch, you've done the amazing job. Yani, if these people cannot even understand.
Amazing woman.
Hakuna mali Aluoch amekosea. That man is a grown ass man. Whatever amefanya, let's put that aside.
Did I enable them to fight over the internet that I installed?
No, Aluoch, this is not even time to retaliate.
Did I enable them to fight over the how can somebody from Germany and somebody start fighting over my internet?
Like they are trying to no, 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 relax.
Are they crazy?
Just calm down.
Mtu hata mwenye haelewi.
I'm trying to sign something here na imekataa.
Ebu mute. Aluoch.
Calm down, Osiepa.
I'm hungry as well.
Aluoch.
Wacha nifungue computer hii kitu imekataa.
Aluoch. Aluoch, Aluoch, hiyo ni namba gani uko nayo?
Una, Mrs.
Hiyo ni namba gani naweza call?
Rosso, nilikuwa kwa kichwa yako.
No, Aluoch, hebu download DocuSign.
Ngojeni nyinyi kwanza.
Aluoch, download
Jemima onge na Luoch.
Watu watobane polepole, leave my name out of
DocuSign.
Ya wa Aluoch bwana.
kutobana.
Sina pesa. Kama sina pesa ulikuwa unataka nifanye nini?
Jemima pigia Aluoch.
Niibe, nikufurahishe?
Unajua nyinyi comment section ndio mnafanya Big Daddy asitoke mapema, maumbwa nyinyi.
Hebu wasomee kama tuende na room.
Papa Eric, Eric, Eric.
Tuta stress Aluoch mpaka saa ngapi?
Wewe Noela, nitakuokota sahi mpaka ushangae, utaamini kama ni mimi. Shetani asijaribu kukutuma kwangu.
Oh.
Wacha nionekane naweza fanya hapa.
Mom, I want the laptop.
I want to see, I want to send something, Papa.
Eric. And the laptop. Hi, Eric. Hello. Hi. Where's Denise? She's upstairs taking a shower. And I'm not taking a shower. Because I'm already done taking a shower. I have my clothes on me.
Eh, koma.
I have my new clothes on me.
Kwani huku tumeshapata wenye ndoa?
Mom, can we
Wazungu
Gigi. Yeah. I was playing a game in my mom's laptop.
Look at your mom's phone.
Wait, get close.
Okay, that's enough. Okay, that's enough, Papa. That's enough. That's enough. We can sit here.
Waki usio wanapendana wao wamebond.
Sit as you do that. Sit down.
Vibaya sana. Hujasikia Eric amechapua sauti ya Jemima.
Hello. Gigi.
Anajua Jemima.
Anakuwa ameshatoka kuoga.
Gigi.
Eric, Eric, call me with your mama's other phone, and then I'll give her.
Gigi.
Yeah, when usimwambia call me right now, ataanza kuchukua simu anatumia.
Call me. Call me. Papa, call me right now.
I'm gonna call.
Yeah, call me right now.
No, no, no. Where's the phone?
This is for. I'm gonna got it.
Aki Jemima, you've done such a good job for Biggie.
Hao watu nawaambia nitumie email ya pili wamekataa.
I like calling
Damar naye ako kwa gari nje. There's nothing I can do. Damar ako kwa gari nje.
Babe, ng'ang'ana na hiyo ng'ang'ana na hiyo DocuSign, please, my dear.
Hawashiki simu. Damar, come on, get in the Oh my gosh. I can't do anything on my end until Damar goes back. Damar amechoka ameenda kwa gari. I can't do anything, guys. I cannot.
You are a little bit busy. She was saying sijui
I cannot do anything on my end until they go in again.
You'll turn right onto Oxmoor Road.
Okay. Just relax.
I can't do anything. Damar hawajatuma, nimefunga mpaka laptop. Hawajatuma.
Okay, relax, relax. Kola.
Nimepiga enda kwa voicemail inaniongele mtumia ananiongelesha kwa voicemail.
Relax, relax.
Natumia laptop.
Can't you print and sign alafu regeshe?
Laptop imefunguka hapa.
Mom,
Yeah, Papa.
why you have a lot of gadgets and I have another gadget?
Because I'm a busy woman, Chekesha.
I want to have a gadget.
You're gonna have after I down.
No, give me.
So you don't see that email?
You commanding mommy, aren't you?
Alo, you cannot see the email or ukiangalia kwa spam.
Half a mile, merge onto I-5.
Hey, Aluoch.
Aluoch.
Oh, you're so cute, my goodness.
I'm actually crying.
Aluoch.
So cute.
I'm actually
Can you jump on a Zoom? I run you through ama bado uioni?
Aluoch, can you tell us what's going on, mommy?
We are waiting there. They're sending something.
Oh.
Okay. All right.
Ati mnasema?
Aluoch, while on the lab, are you able to jump on the Zoom? Ni run through. I don't know where we are missing that.
Guys, you're not getting. You're not getting it. Hiyo kitu imetumwa.
Wametuma four times, I think. Na junk na spam.
Yeah,
Check on your spam.
I don't like to lie. Ujinga sipendangi, by the way. I don't care whether you're the government, S O C C C C. I don't like to lie. Hawajatuma four times. Wakome.
Hebu angalia kwa junk yako ya email.
Nimeangalia already. Wametuma twice.
Hi, Auntie.
One, two.
Hi, Auntie.
Hi, baby. Hi, baby.
We, so in case wewe auntie, wacha kuitika ovyo ovyo.
Where's my cards?
Ni Auntie Jemai, Auntie Gogera. Kama nina
Eric.
Tafuta Auntie Jemima, na Jemima ametoka already.
I'm Jemima friend.
Ah, so in case ashakuwa auntie, aki uso in case.
Mimi ni best ya Jemima haki. Sina haki mbona mbona mnafanyia hivi Eric seriously?
Sonke koma.
Kwani mimi siwezi kuwa auntie?
Hi Eric. Unaye ni kichwa mbaya kabisa.
Aluoch, hebu hakikisha pia email walipata right, wanaweza kuwa wamekosea email.
Aluoch, wapatie email yangu watume kwangu nikuforwardie.
Vigi wewe ni mbaya. Menes wewe ni mbaya.
Ati Sonke ni ango. Sonke mama wewe ni ango.
Eti mimi ni ango. By the way, Menes acha unaona huyo Jemima, huyo ni best friend wangu. Tulitoka Kenya ndege moja mpaka Amerika.
Wewe naona ma best friend wangapi utatukoma.
Hata ni mimi nilimuintroduce kwa Bigi. First time life alipanda ni ya Bigi. Kwa hivyo ndio maana nimesema yes, lakini Menes aki unipendangi hata siwezi hata sema tu yes.
Wewe si auntie. Wewe si auntie. Na by the way, Sonke mbona hujachangia Bigi na ni mpenzi wako, ni mchizi wako?
Nimemchangia yeye anajua.
Kama ulicheza kwa ground hadi ukasota.
Anajua si alitafuta tu juzi wakiwa hapo na Pesh.
Unajua kucheza kwa ground si easy.
Eh, sio kurahisi.
Umecheza kwa grao mtu wangu. Hadi unaangukiwa.
Hey Eric.
Hi, Auntie.
Okay.
Hi.
So right now, a copy of this document has been sent to
Auntie.
Yes.
your DocuSign.
Auntie.
Am I supposed to send you something or you're supposed
Yes.
Where's my cards?
to see it?
Eric, hold on.
What you want?
Eric, hold on. If they send it to you, you sign and scan it back to them.
No, Dama rudi ndani please. I know Aluoch was a little bit busy na ndio maana nawaambia we need to make sure Aluoch is calm. Kindly. Comment section.
Aluoch, umepata anything?
Yeah, comment section naombeni mnifollow tafadhali.
Gogeta uko huko kwa ofisi pia huko chini.
Ah, ah, nimetoka jela saa hii narudi ofisi. Umepata anything?
Gogeta umeongea na Bigi huko jela.
Aki hajatoka narudi.
Hauwezi ongea na yeye.
Chekesha.
Aki Aluoch uongee na Gogeta babe. Ako kwa simu, okay. Guys, relax. They only need Aluoch signature, vitu zisonge mbele. So let's all relax. Comment section, show Aluoch some love. She's overwhelmed as you all should see. It's not easy. Kutoa bwanako juu ya side chick, relax.
Wewe tulia. Umeulizwa.
Hii inakuja na comeback.
Unajua mpendi ukweli, Bigi kesho akitoka mnaenda hapo kumpaka mafuta badala mumkanyange vile inafaa.
Wewe unamkanyaga ulimsaidia.
Sonke hauna rungu.
Unamsaidia ndo mkanyage tukome.
Niko na rungu huyo Bigi si mimi nampigia tu simu namwambia
Aya, hiyo ndo tunatoa hiyo siku.
ngoja atoke. Kwanza anafaa atoke aende straight kwa nyumba ya Jemima mama ya nani ya Damaris.
And then mnampatia pombe alewe mpaka ashike, hata jua nani amemshika.
Aluoch, unaweza nipigia kwa simu hii ingine.
Kama you need whatever. Kama umeipata.
Hey God, mwadhari. Yaani silali mpaka ni make sure Bigi yako. Bigi utanilipa. Hey, hii TikTok tangu nikujua 2022 umekuwa tu ukinifanya crazy shit. Ah, nimechoka. Ah, yawa. Hata kama ni friendship imezidi. Friendship nalipia sana, hizi consequences ni mingi.
Ni mingi jamani.
I know. Nimechoka. Gosh.
Ama mimi nitumie hiyo kitu ni sign.
Aya, Songea amesema anaweza sign hiyo ni Aluoch.
Huu Sonke fyetu ama mwingine? Abeg.
Uzuri mi pia ni fyetu kaa wewe. Sisi wote tuko hapa TikTok tuko fyetu, hata mchina ni fyetu kufungua app kama hii.
Unajua vyetu iko na level tofauti.
Ah, yako nayo ni mbaya. We,
Yangu ama yako Sonke?
Yako.
Gogeta, ambia Damar niko kwa simu siwezi kata nichukue yake.
Yako ni international babe.
Mwambie niko kwa simu na ofisi.
Okay.
Damaris, kama uko hapa ngoja kiasi ama nimpigie. Gogeta utampigia ama nipigie Dama?
Mpigie na drive kiasi.
Haya.
Bigi akitoka awaambie hata pombe alikunywa ndio akachukuliwa na nani.
Hata na
Aki the funny thing alibebwa kama ako kitu.
Eti aya, Damaris Obiera amesema mwambie ameresend. Aya, Aluoch. Damaris just said ameresend.
So it should pop up actually showing imekuja ama junk would be the first place. Mmesema nipeleke Bigi Telamara.
Tele
Eh,
afunguke tena leo na tu hebu Gogeta peleka huyo jamaa kwa nyumba yako.
kuja tutukane. Hadi akuja tutukane.
Mwambie angalie everything has been successful.
Ah, ah, Gogeta, huyo jamaa alale kwa nyumba yako,
So sijui
Wa-
asiende kukaa peke yake akuwe stress, alafu aite huyo mwanamke tena kwa nyumba yake.
Aende kwa Jemima ama aende kwa Gogeta?
E, aende kwa one of,
Mi sina mi sina kwangu hapa. Wa
basi aende kwa Damaris ama kwa Jemima, asikae peke yake.
Sasa aende kwa Jemima.
Kinyi watu.
Then aende aanze kula kitu
No,
Najua anaweza kaa peke yake akunywe teremala aende pesh kwa hoteli.
fresh.
Ah ah.
Huyo ni mtu mzima mnampangia hivyo.
Lazima tumpange juu tumeona hawezi jipanga.
Na ako na akili. Lakini brain yake imeruka, usikiange huku sikia pesa za
Anaambiwa anasema yes ma'am, yes ma'am, you'll not do this. Yes.
Yes, mami ilitoka nje.
Vile anatukanyaganga na vile alikuwa innocent hapo.
Yeah, Lord, concentrate my love.
Aki, unajua saa ingine sijui Aluoch ako na Gmail ama Yahoo. Sometimes it takes some time to deliver, lakini refresh refresh. Aya, okay, wacha nisome na nini ya, unajua I want to pay attention na comments za Dama. That is why we are here. Dama amesema,
Jamaa si yeye.
Dama, hebu type anything you said so far 'cause kuna watu wameniambia Sonkei soma message za Dama. Akina Dama, Mungu akubariki.
Lakini Sonke amekuja na kimbelembele na time ya kuchanga tu kukuona.
No, si nilikuja mkunipandisha ningedu. Si ningekaa tu hapo chini.
Uongo. Acha ni wapi Dama?
Mahali safi vile mia nipendangi. Nilikaa tu hapo.
Mtafunguliana chaya.
Aluoch anaweza confirm kama ameipata, naweza mpandisha Zoom to sign mbio mbio.
Ah, ndio huyo Dama.
Manze,
Go ahead Dama.
issue ni hiyo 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 anatumiwa alafu zinakuwa na error all the time, like akipewa code ifanye and all that. Hiyo ndo part pekee imebaki na ningekuwa nimetoka hapa na sitaki kutoka hapa.
Hawezi kukutumia wewe Dama alafu forward kwa Aluoch ama tumegogeta.
Dama, Damaris, Damaris, code inaenda wapi?
Siwezi kwa sababu mi nisha sign part yangu, so hawezi. Aluoch pia anafaa because she's a citizen.
Anafaa kusign.
Damaris, Damaris, can you confirm the email alafu code inaenda kwa simu ama kwa email ama inaenda wapi?
Damaris,
We have to know where the code is going.
Anapewa code Akitumiwa hiyo ni DocuSign. So hiyo DocuSign inaenda kwa Aluoch.
Right, code inaenda wapi? Yeah, kwa email ama kwa simu?
Kwa email.
Kwa email.
Email.
Na amepata the document, leave alone the code kwanza.
Amepata documents four times lakini bado haezi hiyo code akieka ifanyi. So huyu dem ameshinda akimtumia na ni kama ameanza kuwa na attitude.
What is happening? What is happening? Kodi ya kwanza inakuja later na naitumia. Kodi ya pili inakuja anaangalia, so it needs to
Chelewa, kodi ikichelewa pia.
Si ndio maana nimesema aje, mjasikia nikiambia muambia Locha concentrate 100% kwa hizo documents because asipo concentrate anapoteza akili.
match. Yes, yes, yes.
Alafu sitaki kutoka hapa kabla hiyo document imesainiwa nijue they're gonna post the bond within one hour.
So Aluoch,
Na Biggie si ati anatoka immediately sahi mpaka bond iwekwe one hour, after one hour then process ya jail ianze, which takes 4 hours to 6 hours.
so
Who's gonna do that?
So Aluoch, the only code utasoma ni ile imekuja around 6:45.
She's on phone with them. Niko kwa gari.
Okay.
Juu simu yangu ilikuwa inazima.
Yeah, hizo four times they all generated a code.
Thanks, Dama.
I just want to tell you guys,
Na yeye akapata ya kwanza probably akaweka ile ya kwanza.
Nyamaza Sonke.
Dama amekuwa hapo since 1 p.m.
Ah, ah, Sonke nyamaza, Gogeta na Dama waongee kuhusu.
Yeah, no, si amemaliza ama? No, Cookie, no, do not even talk like that. Stop. We are all here for your friend Biggie.
No, kwa sababu na wakati je unaona hadi Gogeta amemute. Si wache wamalize kwa haituhusu, hainihusu na haikuhusu.
No, amemute because amemaliza. I'm not fighting with you. Aya, Gogeta, go ahead.
Tungoje.
Okay, hakuja kuwa fight hapa, kwa hivyo tusifight. Tuko hapa juu ya
So Aluoch Aluoch ako on phone line now, I think, if I'm not wrong.
Go ahead, Gogeta.
Amesema ako nao.
Mi hata nimeanza kuchoka kukaa same place for hours inachosha.
Dama, nikuletee chakula. I know you we are going out later. Nikuletee food.
Nitaenda Rafiki, si mbali na hapa. Nitaenda kula huko.
Okay.
And that, Gogeta, let me just interrupt at 1 minute. That's why I want to tell you guys, Damaris, immediately after Biggie aliacha kesi, ndio Damaris aliingia gari akakimbia kwa Biggie. And it's been since literally 1:45 p.m. Seattle time. It's now going to 7 p.m.
Yeah, nimekuwa same spot for a long time.
He has done so much. Na Dama, if you cannot complete your journey today, kudos to you. May God bless your heart. Nobody can do this other than you. So good job.
Dama, you can ask them kama wanaweza kutumia kwa email pia, you can do it there because they already saw you.
Hapana, unaona ni document.
Sasa
Hebu Aluoch ananicall.
Okay, don't do that. Don't do that.
Okay, it's okay. We put it on me. Yeah, that's nasty.
Hello?
That's
We, and then tena afanye ujinga tena arudi. Hey, hii nao tunaenda maombi.
Hiyo siku na log off TikTok yangu nitarudi kucheka baadaye. Na disappear.
Bado hata hujatoka hata je. Eh, mama yangu. Hiyo sijui nitaumizwa mpaka lini.
Ushasikia kudisappear na disappear can't. Nowhere to be seen, my sister.
Aki mtu asitamani basi kuenda jela. It's too horrifying.
Damaris, can you update us then?
Hi. Was she ready? Was she done?
She's done with it already. I'm just printed it out so I can put it together and I can go. If you wanna, you're gonna pick him up?
I am tired.
So you said it's gonna take like 1 hour to be
Can I cook for my child?
Eunice, can you mute Damaris anaongea na
posted or how long?
Can we eat, Papa?
No. I'm asking the bond. Are you gonna post it right in?
Aya. Go and sit in the sofa there. Nasikia ni kama nimefanya shift nzima. A whole shift.
Shift, my friend.
This time akifanya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.